Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno la wakati ulioamriwa. Ni neno linalokuja wakati huu saa 6 usiku, linakuja kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya mtu maalum. Na ninataka tuende tukajifunze kitu kabla tujaingia kwenye maombi. Tunaona maandiko yanaeleza katika Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 10, nianzie pale. Maandiko yanasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sasa tunaona hapa ni maagizo Mungu anayaachilia kwa habari ya wana wa Israeli kuchukuliwa katika utumwa wa Babeli. Lakini Mungu anatangaza msimu wa miaka 70, ambao huu msimu Mungu anaueleza kwamba ni msimu ambao Mungu anaenda kulifundisha taifa la Israeli ushirika tena na Mungu. Kwamba hamaanisha kwamba anaenda kuangamiza, kuna vitu Mungu anataka wafundishe, lakini itakapofika miaka 70 watatolewa kwenye ule utumwa. Na tunaona walipoenda kwenye utumwa walikaa huko kwa muda mrefu sana. Kafikia kipindi akina Daniel wakaanza kuuliza kwa habari ya muda na majira ambayo wanatakiwa watoke huko kwenye huo msimu ambao umewashikilia kwa muda mrefu. Walikuja kugundua kwamba hata ile miaka walioisemea kwenye Biblia wa manabii wengi waliowapita walisoma vitabu vya kinabii, akagundua kwamba jambo la wao kuwepo huko lilikuwa limetabiriwa na walikuwa wako kwenye msimu ambao ilitakiwa Mungu sasa awatoe huko. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya msimu, tunaongelea vipindi ambavyo Mungu huwa anampitisha mtu, ambavyo vinaweza vikawa sio vipindi vizuri sana, vinaweza vikawa ni vipindi vya maumivu sana, lakini unapitishwa. Si kwamba Mungu anataka uangamie, bali anakupitisha kwenye vipindi kwa ajili ya kukutengeneza uwe bora zaidi ama umpende zaidi. Na ndio maana katika kipindi hicho unaweza kuona kama vile Mungu hayupo na wewe, lakini kumbe Mungu anakutengeneza. Na kuna watu ambao wataenda kumlilia Bwana siku ya leo. Wapo watu watakaotoka kwenye misimu yao. Na utaona maandiko yanaeleza kwa habari ya kuutakia amani mji ambao umefanya uchukuliwe mateka. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia 29 mstari wa 7 anasema, kautekeni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Na tunaona Bwana majeshi anawaeleza wana wa Israeli kwa habari ya kwenda kuutakia amani ule mji, kwa sababu kwenye baraka za ule mji na wao watabarikiwa. Wapo kwenye msimu ambao mji ule lazima ubarikiwe ili na wao wapate kubarikiwa. Na tumekuwa tukipitishwa katika vipindi vya ufahamu katika ibada mbili zilizopita kwa habari ya kwenda kumiliki nchi na kutawala hata utajiri wa mataifa kutuwasilia. Lakini nataka tuongee kwa habari ya msimu, kwa sababu kuna mtu mmoja anaondolewa kwenye msimu. Unaposikia habari za watu kutolewa kwenye misimu ama ibada ya wakati ulioamriwa halafu ikaongelea kwa habari ya msimu, jua kuna mtu mmoja leo anaondolewa kwenye ule msimu ambao umemtesa kwa muda mrefu. Na mara nyingi sana huwa na umia sana ndani ya moyo wangu pale napoona mtu anaingizwa kwenye msimu fulani kwa sababu alikosa maarifa. Kwa sababu si misimu yote Mungu huwa anaiachilia tu. Kuna misimu mingine ambapo mtu amekosa maarifa, Mungu inabidi amuingize mtu kwenye msimu ili apate kumpa maarifa zaidi. Lakini kuna nyakati unaweza ukakimbia hii misimu kwa kuhakikisha ya kwamba unakuwa ahead, Unakuwa mbele zaidi ya taarifa zinazoweza kukusababisha wewe uingie kwenye msimu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna taarifa na tuko mbele ya taarifa, basi tunajikuta tunakimbia kwenye ile misimu ambayo tunaweza tukapitishwa huko. Na ndio maana niliandika mwaka 2017. Mwaka 2017 niliandika kitabu kimoja kinaitwa Utunze Muujiza Wako. Hichi kitabu huwa kiliwasaidia wengi sana kujua ni namna gani msimu ambao Mungu amewapitisha wametoka, wamepokea muujiza kutoka kwenye msimu, wasirudi tena kwenye msimu. Kwa sababu kurudishwa kwenye msimu kutokana na kukosa maarifa huwa kunakuwa kuna maumivu mengi sana. Na Mungu alinipa neema kukiandika kitabu kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa naandika huko, Roho wa Bwana ananisemesha kwa sauti, kaandika, na nimekuwa nikikigawa bure. Nimekuwa nikikigawa bure, na saizi sema tu kopi ziliisha kwa miaka hii miwili, hatukuweza kuwa na kopi, lakini Bwana amenisemesha kwenda kuziprint tena hizi kopi, na nikushirikishe tu hizi baraka kwamba hichi kitabu tutakisambaza Tanzania nzima na hata nje ya watu walio nje ya nchi watapata hichi kitabu, na kinatolewa bure. Mungu alishanisemesha kwamba nikipeleke kwa watu bure bure kabisa. Na natamani sana wewe ambaye ni partner wangu, ambaye ungetamani kusimama na mimi kuprint hichi kitabu kiwafikie watu wengi sana, unaweza ukasimama na mimi ukaamua ukaprint vitabu hata 20, 30, ukaambia hiki ni sadaka yangu kwa Bwana, ni mbegu napanda kwa ajili ya watu wa Mungu kutokuingia kwenye misimu ya uharibifu, alafu utajikuta unabarikiwa sana. Unaweza ukaamua ukaprint kopi 100 au kopi 200. Tunataka tusambaze kopi hata 200,000 kwa ajili ya watu ambao tunajua wanahitaji kusikia kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo tunataka watu hawa wasirudi tena kwenye misimu ile kwa kupewa taarifa njema. Kwa hichi kitabu huwa tunakiprinti kwa shilingi 1000 tu, shilingi 1000. Nataka nikukaribishe uzibebe hizi baraka. Kuna namna ambapo tutaenda kuwasaidia watu. Watu wanateseka, wameingizwa kwenye misimu ya mateso. Kuna watu wameingizwa kwenye misimu ya mateso na Mungu kwa ajili ya kuwatengeneza, lakini mbaya zaidi wapo walioingizwa kwenye misimu ya mateso na nguvu za giza. Hawana maarifa, wanaendelea kuugulia tu. Nataka mtu mmoja ambaye utaamua kusema mimi nitatoa kopi labda 50 ama kopi 20 ama kopi 100 ama kopi 200, hata kusema nitatoa kopi 500, hata kusema nitatoa kopi 1000, vile Mungu atakavyokusemesha ndani ya moyo wako. Tuifanye hii huduma kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu. Tufanye hii huduma kufanya watu wamuone Mungu, wasiingie kwenye misimu ya uharibifu. Nataka niende nikaombe, na mtu yoyote atakayetaka kutoa kopi ya hichi kitabu kuwasaidia wengine, na kuhakikishia hautaingia kwenye msimu wa mateso. Watoto wako watakuwa salama, hawataingia kwenye misimu ya mateso. Hii mbegu unayoipanda leo ni mbegu kubwa sana katika ufalme. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nataka niombe kwa ajili yako ambayo wewe upo kwenye msimu fulani, labda uko kwenye msimu wa mateso, upo kwenye msimu fulani wa uchungu, unapitishwa kwenye uchungu fulani, upo kwenye msimu wa magonjwa, huo msimu unaenda kuondolewa leo. Napoenda kuomba wakati huu, nguvu za Mungu zitatembea. Na wewe ambaye utaamua kushiriki baraka hizi za kukichapisha hichi kitabu cha Utunze Muujiza Wako, tukigawe bure kwa watu, vile ambavyo utahusika, Mungu ataenda kukubariki sana na kuhakikisha utatoka kwenye misimu iliyokutesa kwa muda mrefu sana. Hakuna kitu chenye nguvu kama mbegu. Mbegu ina nguvu sana. Kwa hiyo nitakapoenda kuomba kwa ajili ya wewe kutoka kwenye msimu wako, achilia sadaka yako ambayo utatenda kutoa vitabu hivi vya kutunza muujiza, na kiu yangu visambae Tanzania nzima na hata mipaka nje ya Tanzania. Watu wajue siri, wafanye nini ili wapate muujiza, wafanye nini waweze kutunza muujiza, wasirudi kwenye misimu ya uharibifu. Nataka tuende mbele za Bwana. Nataka niombe kwa ajili ya wewe kutoka kwenye msimu, na nitaomba kwa ajili ya mtu yule ambaye anatamani kutoa sadaka yake kwa ajili ya kupeleka Taarifa hizi za ufalme kwa watu wengi. Tukatwende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru sana kwa neema ya ajabu sana. Roho Mtakatifu, asante kwa kibali ambacho Mungu umetupa cha kuweza kusikia kwa habari ya misimu. Ninajua watoto wako wapo ambao wapo kwenye misimu ya mateso, adui amewapeleka kwenye misimu ya mateso. Wapo ambao Mungu umewapeleka kwenye misimu ya mateso kwa kusudi la kuwatengeneza, kama ulivyowapeleka wana wa Israeli katika mikono ya Nebukadreza. Baba, na naomba neema yako na rehema zako. Mtoto wako anayenisikia sasa hivi, kwa mafuta uliyoachilia ndani yangu na kwa nguvu yako ambayo inatembea kama moto na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie muujiza wa mtoto wako huyu kutoka kwenye msimu wa mateso. Roho Mtakatifu, ninaomba kwenye uonevu wa nguvu za giza, mtoto wako huyu kamkomboe mbali na msimu aliopitiza, msimu ambao anaupitia, ambao adui ameamua kumuingiza mtoto wako huyu. Yamkini alitenda dhambi mtoto wako huyu, yamkini hakuisikia sauti yako, ni yamkini alienda kinyume na mapenzi yako, ukaruhusu kupita kwenye msimu. Roho Mtakatifu, ninaomba wewe unayeanzilisha misimu na kuikomesha, Mungu liye hai, unaoruhusu misimu na kuibatilisha, Mungu liye hai, tunaona uliruhusu msimu kwa Ayubu wa kupitishwa katika mateso, lakini ukampa thawabu kubwa. Ni wakati wa mtoto wako huyu kuondolewa katika mfumo wa msimu ambao unamtesa na kumpa thawabu. Baba, natamka baraka kwa ajili ya kila mmoja mmoja pia atakayenyosha mkono wake kuweza kuprinti vitabu kwa ajili ya kuwapeleka watu katika hali ya kukombolewa kwenye misimu mbalimbali ya mateso. Roho Mtakatifu, wapo watu ambao umewaponya lakini wameingia kwenye msimu wa magonjwa tena, kwa sababu hawakupata maarifa ya namna ya kuutunza muujiza wa uponyaji. Baba, ninaomba neema yako, naomba rehema zako, ukambariki mtoto wako huyu. Baba, ninaomba ukaweke utayari kwa watu wako. Roho Mtakatifu, najua wapo watu wako ambao unawataka wasukume kitabu hiki kiende kwa watu wote. Roho Mtakatifu, yule uliyemkusudia, Roho Bwana, yule ambaye umesema na moyo wake, Mungu liye hai, ukaulinde huo moyo, umlinde mtoto wako, mbegu yake ikapige kelele kwenye maisha yake. Baba, ninaomba neema yako isimpite. Ninatamka baraka kwa mtoto wako huyu ambaye atajitoa kidhabihu, akatoa vitabu 100, akatoa vitabu 200, akatoa vitabu 300, akatoa kitabu 5 ama 10, kwa vile ambavyo Mungu umembariki. Baba, ninaomba baraka hizo ziwe ni mbegu juu ya maisha yake. Ninaomba Roho Bwana, sadaka hiyo ya kutoka na kwenda kuchapisha vitabu iwe ni mbegu kubwa sana juu ya maisha yake. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Mungu, ninaomba ukafungue milango na malango kwa watoto wako. Ninaomba ukaachilie neema ipitayo akili zote. Baba, ninaomba kibali cha uweza na nguvu katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Hii kampeni tutaenda mpaka tutapata vitabu vya kuanzia 20,000. Tutaanzia hivyo vitabu 20,000 tutavipata. Ninakuhakikishia Mungu anaenda kuwainua watu wake. Tutapata vitabu 20,000 vya mwanzo mpaka mwaka huu unapoisha tu tumevigawa hata vitabu 1,000,000. Inawezekana watu wa Mungu ifikie kipindi wasirudi kwenye mateso tena. Watu wa Mungu wakifikie kipindi misimu ya mateso ikome, waingia kwenye misimu ya kuinuliwa. Mungu wangu akubariki sana. Unaposhika sadaka yako na kuenda kuprint hicho kitabu, nimesema kitabu kimoja ni shilingi 1,000. Unaweza ukaamua ukasema nitaprint vitabu 50. Wewe unaweza ukasema nitaprint vitabu vitabu 100, au vile Mungu atakavyokusemesha. Hiyo sauti ya Mungu itakayosema na wewe ni mbegu kubwa sana, na utamshangaa Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Na unapoamua kuichukua hatua ya kuisikiliza ile sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako, mimi nitakuwa tu nikikutamkia neno la baraka, na utamuona Mungu aliye hai. Takuunganisha na zile baraka za watu wanaoenda kufunguliwa kupitia kusoma hichi kitabu bure.
Kitawafikia bure, lakini wewe uliyekipeleka umeweka sadaka yako ambayo ni mbegu kwenye kiti cha enzi. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema, ukazibebe baraka hizi na kuziteka ziwe za kwako. Adui asikusemeshe akakuongelesha kinyume na wewe kulitimiza ile kusudi la Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utachukua sadaka yako hiyo na utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Utaandika na kunijilia inbox kusema nimeprinti, hiyo ni fedha ya vitabu 10, hiyo ni fedha ya vitabu 50. Utakuja alafu utamwona Bwana akikuinua zaidi. Mungu wangu akubariki sana. Amen.